Mimi naitwa Selemani Abdalla Mfinanga, ni msimamizi mkuu wa soko la samaki Feri, ama unaweza ukasema ni meneja wa soko. Na nikiri kwamba ni kweli tulikuwa na ziara ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila. Baada ya ziara ile kufanyika hapa ofisini, yapo maelekezo ambayo aliyatoa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa mkoa alielekeza kwamba tujitahidi soko hili liwe katika mazingira safi, kwa sababu anasema tunajitahidi kwenye usafi, licha kwamba kuna ugeni ambao utakuja kwenye hiyo tarehe 27 na 28, lakini anasema kwamba lazima tujitahidi kuondoa hii hali ambayo iliyokuwepo sasa hivi. Na kikubwa alielezea kuhusiana na hii harufu ambayo inatoka ya samaki shombo na mazingira kiujumla tuyaweke sawa. Sisi kama watumishi ambao tupo chini ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji tulipokea maelekezo yale kama sehemu ya maagizo kwa asilimia zote, na siku hiyo hiyo alivyoondoka tulianza kuyafanyia kazi. Baada ya ziara ile kumalizika, tulisema tunapaswa tujipange. Nini sasa tumefanya baada ya yale maelekezo? Alitoa maelekezo makubwa mawili kwetu. Moja, kuhakikisha usafi unafanyika na usafi ule uwe shirikishi pamoja na wafanyabiashara. Lakini mbili, tuhakikishe kwamba tunanunua pampu ya kuweza kuongeza kiasi cha maji hapa sokoni kwa ajili ya kufanyia usafi. Na sisi maelekezo hayo tuliyapokea kwa mikono miwili. Baada ya ziara ile kumalizika, tulikaa kikao. Namba moja tulichokifanya, niliitisha kikao na watumishi wenzangu. Jana tumeidhinisha fedha hapa za kuenda kununua pampu ya kuweza kuvuta yale maji ya bahari kwa ajili ya kufanyia usafi tu, kwa sababu ni moja ya agizo ambalo mkuu wa mkoa aliagiza tupate hiyo pampu. Jana tumeingiza fedha na mimi nimeidhinisha kwenda kununua hiyo pampu. Tumeshafanya malipo tayari. Tumeenda tumepata watu ambao wanaweza kusupply hiyo pampu, na leo alitakiwa engineer aje kuifunga. Na mchana wakati naondoka hapa naenda kwenye kikao, walikuwa vibarua wetu wa usafi wapo katika step ya mwisho, stage ya mwisho ya kusafisha kisima. Tuna visima vipatavyo 10 humu ndani. Sio visima ambavyo vimechimbwa specific kwa ajili ya kunyonya maji ya kufanyia nini. Mjapani alivyotengeneza soko, vile visima ni kwa ajili ya kupumulia, soko linapumua. Kwa sababu hili soko chini lipo juu ya maji. Soko lote la chini walisogeza maji. Kwa hiyo ukichimba chini zaidi ni maji mengi sana ya bahari. Kwa tumeamua sisi katika mikakati yetu, kwa nini tumeamua tutumie hivi visima badala ya kuingiza ile pampu baharini? Injinia wa maji alikuja hapa siku ya Jumapili, bwana Injinia Heri na Injinia Juma wa umeme, sababu pampu inatumia umeme na pampu matumizi yake kwanza ni kuvuta maji. Kwa hiyo tuliita watu wawili, Injinia Heri na Injinia Juma. Injinia Heri alishauri kwamba mchanga umejaa sana pale kwenye bahari sana, na wenye jukumu la kuweza kuondoa ule mchanga ni mamlaka ya bandari ambayo ni TPA, si mamlaka nyingine, kwa sababu wana vifaa na tayari tumeshafanya mazungumzo nao. Kwa ule mchanga unatakiwa uondolewe pale wote. Maana yake ukiondolewa sio kama hautarudi, lazima tunavyokwenda miezi mbele hautarudi. Kwa jambo la kuondoa ule mchanga sio la usiku mmoja. Ile kazi wanaweza wakaifanya hata mwezi na nusu, kwa sababu ni mchanga ni mwingi, fukwe nzima hii hawajawahi kuondoa mchanga kwa muda mrefu sana. Kwa tukasema sasa kwenye kikao tutasubiria TPA waondoe mchanga mwezi mmoja na nusu, ndio tutumbukize ile pampu ya maji ya chumvi kwa ajili ya kuvuta maji. Na tayari kuna maelekezo ya RC ambayo yametoka. Wenzangu ambao ni wataalamu wakashauri wakasema hapana, lazima tuwe na alternative ya kupata maji ya ziada. Tuna hivyo visima 10 vya kupumulia soko, vina maji mengi sana na ni maji ya bahari pia, ni chumvi tu. Kwa nini tusisafishe kisima kimoja? Kwa sababu ni virefu, vile vinaweza vikaenda mpaka mita 100 mpaka 200, ni virefu kwenda chini. Kwa nini tusisafishe kisima kimoja tukaingiza ile pampu tukavuta maji? Kwanza ni njia rahisi sana kuliko kuingiza pampu kwenye maji ya bahari, siku mbili pampu ikafa. Kwa moja ambayo tumefanya kama sehemu ya maelekezo, tayari pampu imeshapatikana kwa 100%. Maelekezo hayo yametekelezeka kama alivyoelekeza mkuu wa mkoa. Tumenunua pampu, tumenunua mpira wa mita 150 Wa kuchomeka kwenye pampu kwa ajili ya kuvuta maji. Tumenunua kamba ambayo ni ndefu sana, ambayo ilikuwa ni sehemu ya wale vijana kuingia na kamba, kwa sababu anaingia na kamba, huwezi kuingia na ngazi mule. Anafunga kamba na kuna vifaa anafanya, anashuka chini. Kwa swala la maji sasa ya kufanyia usafi ambayo kama sehemu ya nyongeza, hilo nadhani tushalimaliza. Ni kazi sasa ifanyike. Lakini la pili sasa tulichokipanga ambacho tumeanza kukitekeleza siku ya Jumatatu baada ya kikao kumalizika Jumapili, kwa sababu pampu tumeagiza jana ambayo ni siku ya Jumanne. Jumatatu tukasema hatuwezi kusubiria mpaka kisima kisafishwe, lazima tuingie kufanya usafi na kupanga watu. Tumefanya kikao na wale wasafisha soko kibarua wapatao takriban 40. Tukakubaliana tupange ratiba ya kuanza kufanya usafi Jumatatu, wakati huo tukisubiri pampu ikiingizwa kule, kwa sababu si kwamba hatuna maji kwenye visima vingine. Tuna visima viwili humu ndani na tuna sosi nyingine ya maji ya DAWASA. Maji ya DAWASA mara nyingi wanatumika kwa ajili ya matumizi ya kupika, lakini maji yale ya kisima yanatumika kwa ajili ya matumizi ya vyoo na kufanyia usafi, na yanaingia kwenye tenki moja kubwa ambayo tumelitengeneza la takriban lita 4000. Lakini bado tuna uhitaji wa kutaka kupata maji zaidi. Ndio maana tukasema tununue pampu tupunguze ile load ya maji ya kule, ili wale wapikaji vyakula wapate maji ya kutosha. Usafi kwenye majengo ya zoni namba 1, zoni namba 2 sehemu ya wasafisha samaki, zoni namba 3 na namba 4 usafi ufanyike kwa maji ya bahari. Afu zoni namba 5, namba 6 na namba 7 usafi ufanyike kwa maji ya kisima yale ambayo na pampu kwa pampu za zile za zamani. Kwa hiyo Jumatatu tukapanga vijana wakaanza kusafisha na kupanga maboksi kwenye zoni namba 3, sababu mpangilio wa maboksi haujakaa sawa. Jumanne wameendelea na ile kazi kwenye zoni namba 2 kwa ajili ya kupanga meza. Jumatano leo tulikuwa tumekubaliana na mwenyekiti aitishe kikao kesho saa 8 mchana cha kamati ya wadau wa soko pamoja na C management. Kamati ya wadau wa soko inajumuisha viongozi wa kila zoni, yani mwenyekiti na katibu, mwenyekiti na katibu. Tupange timu moja ya kufanya usafi mfululizo. Bwana C alielekeza akasema tarehe 23, tarehe 24 mpaka tarehe 25 soko liwe safi. Akikuta siku hizo tatu soko ni chafu atalifunga. Lakini tarehe 27 na 28 ni siku ya kilele ya ule mkutano wa nishati. Sisi tumejiongezea muda. Badala ya MAELEKEZO tarehe 23, 24 tumesema hapana. Baada ya kikao cha kesho siku ya Alhamisi ambayo ni tarehe 16, tarehe 17 linaanza zoezi la usafi jumuishi. Sio tu la wale vibarua ambao tumewaajiri, na wafanyabiashara kwenye zoni zao, na wao pia washiriki kufanya usafi. Yapo maeneo ambayo watu wetu watakuwa wanabeba takataka na uchafu. Yapo maeneo, kwa sababu tunaamini unapofanyia biashara kwenye eneo lako, kama mfanyabiashara unapaswa mazingira ya biashara yako kwanza yawe safi. Wakati mwingine unakuwa unafanya biashara, mfanya usafi anashindwa kufanya usafi mpaka umalize. Kwa hiyo tumepanga kwenye kikao moja ya maazimio tutaenda kuyaweka. Wewe ambao utakuwa unafanya biashara, uangalie namna ya biashara yako ifanye kwenye mazingira yalikuwa safi. Kama unapaa samaki, uchafu uwekwe vizuri, meza zisafishwe vizuri, ili anapokuja mfanya usafi ambaye sisi tumemwajiri, iwe rahisi wewe sasa yeye kuzoa takataka, kusafisha sehemu ambazo za wazi, na wewe ukiendelea na biashara zako. Kwa tumeamua moja ya maazimio ambayo tutaenda kuyaweka ni hayo, lakini mbili, tumesema usafi tuwe na sera yetu ambayo tumeitunga. Usafi uanze na wewe. Waswahili wangu hapa wa sokoni wanasema usafi mbele na nyuma, ukiwaambia wanafurahi. Kwa hiyo usafi sasa hivi sera yetu sisi ya sokoni, usafi ulipokuwepo wewe mbele eneo lako la kazi na nyuma ambapo wewe upaoni. Kwa hiyo usafi mbele na nyuma. Lakini tukasema ni kweli tutafanya usafi kwa kuanzia tarehe 17, tutakwamia siku ya kilele cha mkutano tarehe 28. Tukasema hapana. Azimio la tatu ambalo tunaenda kuliweka kwenye kikao hicho pamoja na wafanyabiashara, tunatengeneza ratiba. Tushaongea na mwenyekiti, usafi utakuwa jumuishi sasa. Baada ya siku hizi utakuwa unafanyika kila Jumamosi ya mwisho wa wiki kwa jumuishi.
Lakini kwa wale watu ambao tumewaajiri watakuwa wanafanya kila siku kama ada yao. Hii haiingiliani na ule usafi wa Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Sisi tumejiongeza. Moja ya mikakati ambayo tumeiweka kuhakikisha maelekezo ya RC yanatekelezeka. Usafi tutaufanya baada ya hii ratiba ya kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 29, 28 siku ya kilele. Mwezi wa pili tunaanza zoezi la kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Wafanyabiashara na watu wetu pamoja na watumishi tunashiriki kwa pamoja. Tunaamini soko hili litakuwa safi na maelekezo yatakuwa yamekaa vizuri. Lakini tuachie hapo, tukasema sasa siku ya Jumapili wakati tunafanya kikao, tukasema tushirikishe wadau wengine. Tuna wadau sisi ambao tunafanya nao kazi. Kwa tafsiri ya soko, wadau unaweza ukasema ni wafanyabiashara kwa mujibu wa sheria, lakini tuna wadau wengine ambao tuna mikataba nao kama soko, wanatufanyia kazi. Kuna mtu anaitwa Kanjejere, yeye kazi yake ni kuzoa tu taka, na tulikuwa naye siku ya ziara ya RC. Tulimuomba mdau wetu Kanjenjere, na vizuri ile siku ya kilele cha RC kuja kuhitimisha hapa, na yeye alikuwepo, mimi niliongea naye pembeni, akasema atachangia dustbin zile kubwa 10, dustbin 10, na sisi kama management tunanunua dustbin 10, tutapata dustbin 20. Tuna eneo ambalo sisi tunahifadhia taka. Zile dustbin ni za bati kubwa, zipo kama 4. Of course zimechakaa, wakati mwingine taka zinamwagika. Jana tumeongea na Kanjere akasema mpaka itapofika Jumamosi, kwanza atatuletea zile dustbin 10 tulizomuomba za plastiki, lakini mbili atatuletea zile dustbin za bati 4 mpya, kuondoa hichi kilio cha takataka kuzagaa na kukaa sehemu ambazo kwa ni moja ambayo ya mdau tumemshirikisha huo. Lakini uzuri wake kuna wadau wengine pia wamesema tunaunga mkono maelekezo ya RC. Wapo wadau wanafanya biashara hapa za samaki wanaingiza, wamesema na wao wanatamani watuchangie zile dustbin ndogo ndogo. Lengo letu na matamanio yetu, tunatamani kila sehemu ya mfanyabiashara, hata kama wafanyabiashara watatu watatu, kila baada ya meza tatu kuwe na kadustbin kadogo kama kaa pembeni, kila baada ya meza tatu kuwe kana dustbin imekaa pembeni. Itatusaidia sana kwa kiasi kikubwa kuzimanage takataka zikae sehemu moja kabla hazijakuja kuchukuliwa na kwenda kupelekewa sehemu ya kuhifadhiwa. Wapo wadau wa uvuvi wa kina Ashuru, kuna mtu anaitwa Ashuru hapa chini, ana boti za uvuvi karibia 80, anavua samaki. Amesema atatuchangia, hajasema idadi yake, anasema tutachangia. Tutachangia dustbin ndogo ndogo zile za kuweza kuweka mazingira safi. Na wengine wamesema wao watachangia vifaa kama wataweza kuchangia, ni bure. Hatukuwaomba, lakini wamesema wenyewe wanataka kuunga mkono yale maelekezo ambayo ameyatoa RC. Kwa hiyo baada ya kuzungumza haya ambayo kama sehemu ya maazimio sisi kwetu, tumesema baada ya kikao cha kesho sasa zoezi litaanza rasmi hapa, kwa sababu kikao cha kesho kitafanyika saa 8:15 sisi pamoja na wadau. Siku ya Ijumaa rasmi tunaanza zoezi mfululizo, hakuna kupoa. Na ukija hapa baada ya wiki moja utaona mazingira yapo. Kwa tumeyapokea na tunaenda kuyaishi hayo maelekezo kwa vitendo, na mimi niwahakikishie wafanyabiashara pamoja na wale wanunuzi wa biashara zetu hapa sokoni, haitakuwa zoezi la kuzima moto kwa sababu ya ugeni, itakuwa ni zoezi endelevu. Na vizuri, kuna kitu hapo kidogo niongezee ndugu mwandishi, kuna watu wana tabia ya kukojoa kwenye bahari, wengine wanaoga. Jumanne jana tumeenda kubandika vibao na matangazo, nitakuonyesha uchukue kabisa na video, na tumeanza kukamata watu tangia jana. Ukikojoa kwenye bahari ukaoga wakati tuna vyoo vya kutosha, tukikukamata faini yake haipungui 200,000. Huna faini, wewe utatusafishia soko kwa siku nzima. Lakini baada ya kukiri makosa yako na kuzungumza kwamba hautarudia tena kwa maandishi, lakini tukikubana vizuri tukaamua tukupeleke mbele zaidi, utatulipa faini 200,000. Na tumeanza jana zoezi, na zoezi hilo ni endelevu. Tumeshabandika vibao, tutakuonyesha vipo kwenye bahari.
Tumebandika matangazo, usiteme mate ovyo, usivute sigara, uweke mazingira safi. Ni moja ya hatua ambayo tumeichukua kubwa na tumeona kuna mwitikio. Sasa hilo pia mwenyekiti alisema wa soko wa wadau wa wafanyabiashara, amesema kwa sababu wenye viti wa zoni walikuwa hawajagiwa hayo matangazo kwa hivi kwa mdomo, kwa sababu tunakutana nao siku ya Alhamisi kesho, waambiwe pia na wao wawe mabalozi kwenye maeneo. Kwa hiyo tunaamini baada ya mwezi mmoja hapa mazingira yatakuwa rafiki sana.